If I buy land and I make my road from my side of boundary with my neighbor and the neighbor closes the road in the middle of the plot and breaks the boundary to use mine, how can I stop him? Majina ni Njogu na nataka hii case usikize na usikize kwa makini. Kama uko na 5 acres na neighbor ako na 5 acres, wewe uamue utajenga huko mwisho kabisa kando ya neighbor kwenye mko na fence na neighbor, utengeneze njia yako ya gari yako kupita hapo ili i access nyumba yako. Hiyo shamba haijafanyiwa subdivision na hiyo barabara ni private kwa sababu bado iko kwa ile shamba yako. Ile shamba hiyo barabara haijakuwa hived, haijapeanwa kwa serikali. That is the case number one. So in case kama shamba yako tu ulijenga in the 5 acres, ulijenga tu kwa mwisho, ukatengeneza barabara na neighbor sasa anaingia in between katikati in the middle, yeye ana encroach shamba yako na unafaa kumtoa na ukumtoa na amri. Case number scenario number two. Kama mko na 5 acres na 5 acres, wewe uamue unataka plot zako zilainike, utahive 9 meter road kutoka pande yako uhai kutoka huko juu mpaka mwisho, ili plot zako zigawanishwe zikuwe depending na vile the physical planner ama surveyor wako atakuadvise mgawanishe. Ujue barabara kama hiyo, hawa wakipewa title deed ama subdivision consent ikishatokea, ile barabara ni ya serikali. Sasa ikiwa ya serikali, hapo neighbor anaweza tumia hiyo barabara. Sasa neighbor akitumia hiyo barabara, najua the most of the dispute wanga zikisema hii shamba hata babu alikuwa anapitia hapa, hata hapa nakumbuka alikuwa amepanda mti fulani. Ndio babu yako alikuwa amepanda, hatujakataa, lakini ili hizi plot zingine zipewe title deed, hiyo shamba Land Control Board wameensure plot zote ziko na access na hiyo shamba imekuwa surrendered to the government. Sasa hapo najua kwa comment section utaanza kuniambia na real estate, kama ni real estate umehive barabara yako na hutaki ikue iende access ikue public, pale kuna documentation wakati unachora scheme plan yako, si kwa Land Control Board, kwa Physical Planning Department, huwa unasema hii barabara ningependa ibaki kwa private na baadaye nitaiweza kuigate. So gated community hivyo ndivyo wanafanyanga all the way before scheme plan iapproviwa na a licensed physical planner, huanga wameindicate ile shamba ni private na itabaki kwa private na tutaweka gate. Si, kwa city council ama kwa kanjo ama kwa county governments siku hizi watalipa ushuru fulani ili ikuwe gated community, hiyo barabara ikuwe private na ili ile waeke gated community. So case number three, in case the most amicable way, kama uko na eka 5 na uko na eka 5, ambia neighbor yako atoe 4.5 meters na yeye utoe 4.5. Mtasaidia kila mtu juu wewe shamba yako hutakuwa umekulwa sana na yeye hatakuwa umekulwa sana. So that is the reality. Ameuliza, if I buy a land and I make my road from my side and the boundary with my neighbor closes the road in between the plot and uses mine, how can I stop him? Simple. Kumstopisha, the way ya kumstopisha, kama shamba yako ni ile barabara ile.